Belong to Jesus,
Utukufu ni wa Yesu Kristo,
as he said in his word.
kama alivyosema katika neno lake, ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenda
In him we live, in him we move, and have our own being.
na kuwa na uhai wetu.
So, to give God thanks
Kwa kumpa Mungu shukrani
must be our character.
lazima iwe ni tabia yetu,
Because nothing we did
kwa sababu hakuna chochote ambacho tumefanya
to provoke him to love us,
kumhamasisha yeye kutupenda,
but he did his part
lakini amefanya sehemu yake,
because he's a lovely father to our life.
kwa sababu, kwa sababu ni baba mpenzi wa maisha yetu.
That's why always we will remain wicked person,
Ndio maana wakati wote tutabakia kuwa watu wadhaifu,
but he will remain a righteous God.
lakini yeye atabakia kuwa Mungu mwenye haki.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Always we remain a sinner,
Wakati wote tutabakia wenye dhambi,
but he will remain the Holy Father.
lakini yeye atabakia Baba mtakatifu,
Because even if we can promise him
kwa sababu hata kama tukimwahidi
to say, Father,
kusema Baba
forgive us, there is no way we can do wrong again to you.
utusamehe, kwamba hakuna namna tukakukosea tena,
We are lying against ourselves.
manake tunajidanganya wenyewe.
So even if we can promise God
Hata kama tutatoa ahadi kwa Mungu
to say, forgive us,
kusema utusamehe,
we cannot commit a sin again.
hatuwezi kufanya dhambi tena,
We are lying against ourselves
tunajidanganya wenyewe,
because we are living in the dead world.
kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu mchafu.
But Jesus is our light.
Lakini Yesu ndiyo nuru yetu.
That's why
Ndio maana
every day we are running on to him.
kila siku tunamkimbilia yeye,
As he said, he is the way, truth, and life.
kama alivyosema, yeye ni njia, kweli na uzima.
So meaning, the life we have is Jesus.
Kwa manake maisha tulionayo ni Yesu,
The way we have is Jesus.
njia tulionayo ni Yesu, kama alivyosema,
As he said, for those who call upon my name,
kwa wote waliitiao jina langu
they shall be saved.
wataokolewa.
So we are here because we need his protection.
Kwa tuko hapa kwa sababu tunahitaji ulinzi wake.
We are here because we need him to show us his way.
Tuko hapa kwa sababu tunamhitaji atuonyeshe njia yake.
We are here because we are blind and he is a seer of our life.
Tuko hapa kwa sababu sisi ni vipofu, lakini yeye ni muonaji wa maisha yetu.
We are here.
Tuko hapa,
There is no way we can run to.
hakuna namna tukamkimbia.
We are here because we don't have heaven if we die.
Tuko hapa kwa sababu tunajua tukifa hatuna mbingu ya kwenda.
The only heaven we have, it is Jesus Christ.
Mbingu yenyewe tulionayo ni Yesu Kristo peke yake.
This is a heaven that we have.
Hiyo ndio mbingu tulionayo.
You can have your beautiful seat.
Unaweza kuketi kwenye kiti chako kizuri.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.